Dozen Selection.
Vipi ndugu zangu, naamini kila mtu yuko sawa kabisa, na sababu kubwa sana ya kuwaita leo hapa ni kwa sababu ya albamu yangu ya King of Hearts ambayo imetoka, ina kama wiki moja sasa hivi tangu imetoka, kama sio wiki moja, wiki moja na siku kadhaa. Na tulifanya listening party nadhani last week, ambayo ilikuwa nimeweka kwa sababu special, kwa sababu ya DJs, producers na presenters, kwa sababu wao ni watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye mziki wetu kwa ujumla kama wasanii. Media ni presenters, DJ, producers. Kwa hiyo nikaweka ile listening party kwa sababu yao. Ndio maana hata walikuwa wanaangalia ukuona watu wengi sana pale, wadau wengi, wasanii wengi walikuwa hapa. Ile ilikuwa special kwa sababu yao wao, kwa sababu naamini wana mchango mkubwa sana kwenye mziki wangu na mziki kwa ujumla. Lakini pia kingine ni sasa album imeshatoka, watu inabidi wasikilize nyimbo na waone performance. Na watu ambao walikuwa wananifuatilia, hii show ingetakiwa ifanyike tarehe 1 ambayo ilikuwa ni kesho, lakini kutokana na mazingira ambayo tunataka tuyafanye na ukubwa wa show tunataka tuufanye, tukaisogeza show mbele kidogo kwenda tarehe 7. Na sababu ya kwenda tarehe 7 kutoka tarehe 1 ambayo ni kesho ilikuwa ni kama mnavyoona kwenye list ya album yangu. Hii ndio list ya album. Kuna wasanii wengi, kuna wasanii zaidi ya 20 hapo. Kwa hiyo nikasema kama anasema ni burudani na anaenda kuperform nyimbo za album, ilikuwa sio vema wasanii ambao nimeimba nao wasiwepo kwenye part ya performance. Sasa tunavyojua tena sisi wasanii tunakuwa na kazi nyingi, mambo mengi. Asilimia kubwa ya wasanii kwa kesho au kwa hiyo tarehe 1 ilikuwa ni ngumu kutokana na muda wao na vitu ambavyo vilikuwa vimewabana. Kwa hiyo tukasema tupeleke mbele ili mashabiki wapate burudani ambayo wanastahili kupata. Kama walipenda album, wanapenda nyimbo ambazo basi hata wakati tunaziperform zile nyimbo wasanii at least wawepo hata asilimia kadhaa. Kwa hiyo nadhani tarehe 7 imekuwa ni nzuri zaidi kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii ambao mnawaona hapa watu watapata nafasi ya kuwaona live tukiperform nyimbo ambazo wanazipenda. So kwa sasa hivi kikubwa ni tarehe 7 ndo tarehe yetu rasmi kabisa ya kufanya official launch ya album ya King of Hearts ambayo itafanyika hapa hapa Superdome, kuna hii venue hapa. Na naamini mlipata bahati kama waandishi kutembelea ili eneo kidogo na kuona ni jinsi gani kuna hata mabadiliko hii venue ilivyo. Kiukweli ni revolution kwenye mziki wetu. Kama wasanii tulikuwa na kilio cha muda mrefu sana kupata venue kama hizi zina vitendea kazi kama hivi. Mimi nimepata hiyo bahati ya kuwa msanii mmoja wapo, tena ni wa kwanza wa kufanya hivyo. Basi na wewe wa kwanza kuna hii historia ya kimuziki. Hiyo tarehe 7 na kuhakikishia wasanii unawaona hapo watakuwepo na ni zaidi hata wao unawaona kuna hiyo list hapo. Hiyo ndo sababu tu nikasema lazima niwape mashabiki zangu show ambayo ina deserve. Kama umesikiza nyimbo unamsikia mtu fulani anaimba, basi at least naye umuone pale ana perform. Ningeweza kufanya kesho, kulikuwa hamna sababu yoyote. Lakini sasa kwa nini tusiwape watu kitu ambacho wanastahili? Album ipo. So ya tunashukuru Mungu, hiyo tarehe tumeiweka itakuwa ina ubora zaidi wa show. Maandalizi yatakuwa makubwa zaidi, na baada hata kupeleka hivyo kuna watu wengine pia nje hata ya wasanii ambao walitamani pia wawepo kama surprise pia. Walisema bana hata sisi tunataka tu pia tuhudhurie. Kwa hiyo itakuwa ni tukio kubwa sana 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 hiyo tarehe 7. Kingine naweza nikasema albamu yetu pia imefanya vizuri sana. Nashukuru sana mashabiki kwa support ya muda mfupi ambao wamenipa. Album imetoka sasa hivi ina siku kama sikosei, not more than 2 weeks, ndio? Haijafika 2 weeks. Lakini matokeo yake ni makubwa sana. Kama nikiangalia numbers hapa, kama sita, album yetu kwanza ni namba 1 sasa hivi kwenye Apple Music. Tanzania ni album namba 1, kwenye Audiomack ni album namba 1, kwenye Boomplay pia ni album namba 1. So kwa kifupi, we have number 1 album in the country right now. Kuna album zote ambazo zimetoka, EP, album ya King of Hearts ndio album namba 1 kuna hizo platform zote. Spotify ina 2,600,000. Kwa watu wanaojua Spotify sio rahisi, ni mtandao mmoja ambao unakuwa kwetu ni mgumu sana kutokana na watumiaji wengi kwa upande wetu wa East Africa, I mean Tanzania inakuwa ngumu, lakini hii ni moja ya album ambayo imekuwa na namba kubwa sana kwa muda mfupi. Kwa mtu yote anaojua Spotify, hata kwenda kuangalia, kama waandishi mkienda kufanya research zenu ili mpate majibu vizuri, angalieni album zote ambazo zimetoka kwa muda ambao hii album imetoka na hizi streams za 2,600,000 na kitu.
Ni sio kitu kidogo. Albamu yetu ina hizo namba kwenye Spotify, Audiomack ina milioni 3 na laki 2.5 pia kwa muda huo, less than 2 weeks. Boomplay ina milioni 18, YouTube ina milioni 9, Apple Music ina laki 6. Total ya stream zote za albamu yetu ni milioni 33.7 million, less than 2 weeks. Kiukweli nashukuru sana mashabiki. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani mziki wetu unazidi kuwa mkubwa, ni jinsi gani watu wanasupport digital platforms. Kwa hiyo hii sio kwa mimi tu, hii ni kwa industry nzima, ni habari njema sana. Nimekuwa kidogo na bahati mimi, hata albamu yangu ya kwanza ilifanya vizuri sana kwa sababu ilikuwa albamu ya mwanzo ya The Love Album, na hii ni album pia ambayo imefanya vema sana kwa muda mfupi na inaendelea kufanya vizuri. Sasa hii album ambayo imefanya vizuri, kwa nini tusiperform inavyo deserve? Album ina stream zote kama hizi, ina numbers kubwa kama hizi, kwa nini tufanye show ya kawaida? Kwa nikamwambia timu yangu, mimi nataka kila mtu at least asilimia hata 80 basi, tukiwa tuna perform hizi nyimbo zetu za album, awepo kwenye show. Hiyo ndo sababu ya kupeleka tarehe 7. Kwa hiyo tarehe 7 ni siku ambayo naweza nikasema ni utofauti sana, ni siku ya kihistoria. Tukianzia kwenye venue, tukianzia kwenye album yenyewe ambayo ni kubwa sasa hivi inafanya vizuri, kolabo za wasanii ambao nimefanya nazo, nimejitahidi sana kufanya kolabo ya wasanii ambao watu wengine hata hawajategemea ambao mimi nitafanya nao, lakini nimefanya nao kwenye hii album. Mimi sio mtu wa kufanya kolabo sana, watu walalamika Jux unaga kolabo. Hii ni moja ya album ambayo ina kolabo ya kila engo ya dunia, Jamaica, South Africa, Nigeria, Tanzania, Kenya, Uganda. Sasa kama mshabiki wangu unakuja kuangalia show siku ya tarehe 7, hata wewe mwenyewe basi utatamani wakati na perform nidhibiti atokee Zuchu, wakati na perform Lucky Now labda atokee Bien, natokee. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tarehe 7, trust me, vitakuwa ni vikubwa sana. Kama waandishi wa habari, naomba mfikishe taarifa hii kwa mashabiki zangu. Tarehe yetu mpya rasmi ni tarehe 7 mwezi wa 12, mwezi huu wa 12, na sehemu ni hii Superdome hapa. Waandishi wa habari wenyewe ni mashahidi, nadhani nimepata nafasi ya kuangalia venue na mazingira. Kwa hiyo katika taarifa zenu wakati mnapeleka, mjue kabisa hii show itaenda kuwa kwenye huo ukubwa ambao unastahili. Haijawahi kutokea stage ambayo mimi naenda kuperform before imeshafanyika show yoyote Tanzania kama hiyo. Screen ambayo ipo kwenye hiyo stage ambayo na perform, sijawahi kuona mtu yoyote kafanya hivyo. Njoo uwe mmoja wa historia, njoo uwe mmoja kama mdau unapenda mziki, kama wewe ni shabiki yangu, hata kama ni mshabiki wa industry, hii ni siku ya historia sana. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa nimewaitia hapa. Cha kwanza kuwapa updates za album. Album yetu inafanya vizuri sana kwa muda mfupi. Ni moja ya kitu ambacho kimeongeza sana mchango kwenye industry yetu ya Tanzania. Unajua tunapambanaga siku zote kwenda kwenye masoko ya kimataifa kutoa mziki wetu sehemu ilipo na kwenda sehemu nyingine. Tumefanikiwa kwenye hii album, tunaenda vizuri. Spotify ni platform ambayo watu wengi, asilimia hata 80 au 90 watu wanaosikiza hii ni watu wa nje ya Tanzania na mipaka mingine. So hizi namba zinatuonesha jinsi gani mziki wetu umeshavuka kutoka hapa ulipo na kwenda sehemu nyingine. So hicho ni kitu kizuri kwa industry. Na wapongeza ma producers wote ambao wameshiriki kwenye hii album, wakina S2 Keys, wakina Fox Medit, wakina Moko, wako wengi sana, Bob Maneke, a lot of producers. Wengine siwezi kuwataja kwa hapa kwa sababu wako wengi kidogo. Na washukuru songwriters wote wote waliochangia, watu wa saxophones, everything. Tunashukuru Mungu, album yetu inafanya vizuri sana kwa muda mfupi. We have the number one album in the country kwa kifupi. Na huko nje inafanya poa sana. Tunarudi tena kwa tarehe 7. Hiyo tarehe 7 nje ya show kutakuwa na mambo mengi sana. Tena mimi nashukuru kwa sababu nimepata muda. Nilikuwa nimejitayarisha by the way. Lakini kutokana na simu za baadhi ya wasanii kunipigia kama siku mbili nyuma na mazingira kwamba da bwana brother au bwana Jux, inabidi tufanye hivi na hivi, haiwezekani hapa kuwa hivi. Nikaona no, mashabiki zangu nitawakatili hao watu wasipokuwepo kwa sababu wao wanawapenda pia. Ndio tukaenda tarehe 7. Kwa hiyo nje ya burudani itafanyika show ambayo mimi binafsi sijawahi kufanya. Nitafanya vitu tofauti sana. Najua kuna watu wengine wanasema da, Jux siku hizi anacheza. Hatujua kama Jux siku hizi anafanya hivi. Ukija tarehe 7 utaona vitu vingi sana ambavyo nitakusurprise. Kwa hiyo tarehe 7 mimi naomba watu wote wajitokeze, muda sio mrefu. Sehemu za kupata tickets zitatajwa. Watu wachukue tiketi zao mapema. Wafike mapema na viko tayari vituo. Nadhani hapa Bwana Ray atanionyesha vituo niviseme kabisa, na pia nitawapostia tena kwa kuwakumbusha watu. Mambo yako mengi sana, kuanzia nitavovaa, kuanzia nitavo perform, Nitashirikiana na mastylist wengi wa Tanzania ambao wana uwezo huo. Unajua show sio mimi tu. Mimi na brand yangu ya African Boy ipo, lakini pia kuna watu wengine pia wanaweza kwenye sanaa yetu pia wana mchango wa kufanya vipi. Mtawaona, mtawasikia mkiwa mnaendelea kwenye posti zangu. Kwa kikubwa hii siku ya tarehe 7 tunataka iwe siku ya, I can say the industry day. Yani mtu yoyote ambaye anapenda mziki, nataka iwe show moja ambayo itaweka alama na itaongeza kitu kwenye mziki wetu. Na mimi nina kila sababu ya kufanya hivyo kwa sababu nimekuwa kwenye mziki muda mrefu sana. Kwa hiyo tarehe 7, narudia tena, tarehe 7 mwezi wa 12 Jumatano. Kwa nini Jumatano? Narudi pale pale kwenye point yangu, kwa sababu wasanii wengi weekends na mwisho wa wiki wanakuwa na kazi nyingi sana za kufanya, na mimi nia yangu at least basi wakati na perform asilimia fulani ya wasanii niwe nao kwenye stage. Ndo sababu hata hiyo tarehe kuiweka hiyo tarehe 7. Na itakuwa ni wiki nzuri sana, wiki inaenda kwenye holidays na hivyo, na mwezi wa 12 huu. Kwa hiyo Jumatano, kwa sababu nataka kila mtu awepo, na kweli wengi wao watakuwepo, na hata zaidi watu wote ambao ni mashuhuri hapa mjini, watu wote maarufu, marafiki zangu, watu wanaoshirikiana nao, hiyo siku ya tarehe 7 wote watakuwepo kwenye hiyo show. Venue yetu ni hii hapa. Ya, hiyo ndo kitu kikubwa naweza nikasema. Vituo ni tayari, si ndio? Ya, na sasa hivi ninavyoongea unaweza ukapata tiketi zako ziko tayari. Tiketi za VIP ambayo unaweza ukapata meza kwa 2 million. Hiyo meza milioni 2 mnakuwa watu 8. Mnapata na vinywaji pale. Kuna package mimi nitaipost, wataiona watu kwenye Instagram yangu na sehemu zingine tofauti tofauti. Mnakuwa watu 8 kwa milioni 2, mnakaa kwenye table, mtakuwa na access ya VIP ya kuja kukutana na mimi na wasanii wengine kwenye backstage ukiwa na hiyo meza yako. Kwa hiyo na rafiki zako 8, mkija mtakaa treatment ya VIP show classic na mtapata drinks pia. Lakini pia kama utanunua tiketi mapema utapata tiketi kwa shilingi 30,000. Lakini siku zinavyozidi kwenda mbele, ukichelewa bei inazidi ya ticket. Tunajua kuna wale watu wa siku za mwisho, bwana leo ticket, lakini mimi nashauri tununue ticket mapema tuepuke usumbufu. Kwa sababu inavyozidi kwenda mbele bei inazidi. Inaweza kutoka 30,000 kaja kufika hadi 100,000. Kwa nini hivyo wakati taarifa unayo mapema? Chukua tiketi yako mapema, utoe usumbufu. Vituo ambao utapata ticket ni African Boy Store Sinza na Kariakoo. Ukienda sasa hivi unanunua tiketi yako pale. Wasafi Media Mbezi Beach, maduka yote ya Vunja Bei unaweza ukapata tiketi zako. Jonijo Air Sinza na Kinondoni, Big Daddy Store Kinondoni, Urban Mega Store City Mall Kisutu, McJuice Sinza Afrika Sana, Nifa Store Mwananyamala, Sanara Mikocheni, na kwenye Nilipe app. Kwa wale watu ambao wana technology ya wanapenda kutumia mambo ya simu, hawataki kumove, ukiingia kwenye Nilipe app unaweza kununua tiketi yako pia. Karibu sana. Na leo wakati nakuja kwenye press, jana nilikuwa naye pia Fox, na tulikuwa tuna record tena zimbo nyingine. Unajua mimi nimemaliza hii album lakini na record bado. Na record kila siku. Kwa hiyo nilikuwa na Fox jana, tumekesha, nikamwambia Fox sio mbaya, huko kwenye album twende. Pia ni mtu ambaye ana nyimbo nyingi sana kwenye hii album. How many songs?
Nyimbo 5.
Fox ana nyimbo 5 kwenye album. Alafu by the way ni producer mpya unajua. Sasa kwa nini nimemwamini Fox? Ni talent mpya, mawazo mapya. Nyimbo kubwa kwenye album mojawapo ya Conscience kaifanya Fox Medis. Produce, yani ka produce yeye. Kwa hiyo nimekuja naye kwa sababu pia ni part kubwa ya hii album. Cha pili hata yeye, unataka kuongea chochote Fox? Okay. Kwa hiyo naweza nikasema yuko hapa kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi jana, tumeamka naye leo, nikasema sio mbaya uje. Ila everybody is my family. Lunya, I mean Estukiz, Moko, Bobu, maproducer wote, Abba Process, everybody mimi ni familia yangu. Yeah.
Swali la mwisho.
Naitwa Stella na maswali mawili.
Sawa.
Kwanza ni kuhusiana na kusogeza tarehe kutoka tarehe 2 kwenda mpaka tarehe 7.
Yes.
Je, Marioo sio sababu ya Mheshimiwa Rais kwamba kasogeza mpaka tarehe 7 kwa sababu tarehe 2 Marioo ana party.
Okay.
Vipi mshirikishe Marioo kwenye ngoma mbili na ikakushirikisha? Yeah. Pia hiyo sio sababu. Lakini swali la pili, wewe na Ben Pol ni moja ya collab ambayo ilikuwa mashabiki zako waliiomba sana kwa mashabiki zake na mkaifanya na nyimbo ikafanya vizuri. Lakini pia moja collab ambayo Jux so many times tulikuwa tunazungumza kuhusiana na yeye na Alikiba. Je, hiyo collab ishatokea au je iko mbioni itatokea?
Najibu swali lako la kwanza la Marioo. Kama nilivyosema, ratiba zilikuwa nyingi sana za wasanii, vitu vingi na vingi.
Inawezekana ikawa moja pia ya sababu, kwa sababu mimi nia yangu nataka kila mtu aweze kuwepo kwenye hili tukio. So sioni, yani sikuona hasara hata wasanii wawili, labda mmoja akisema bwana inawezekana kufanya hivi ili tupate package bora. Mshabiki anakuja hapa tarehe 7 apate package ambayo ana deserve. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa moja ya sababu, kwa sababu Marioo pia ni msanii ambaye tunajua wote anafanya vizuri sana na heshimu sana kwenye talent yake. By the way, hata kwenye uchaguzi wa nyimbo, Marioo ni msanii ambaye amenisumbua sana kwa sababu tuna nyimbo nyingi mimi na yeye sana. Tuko tunasema tuweke ipi, tutoe ipi. Kabi tugawane, zingine ziende kwenye albamu yake, zingine mimi ni msanii ambaye najifunza sana vitu kutoka kwake, anajifunza vitu kutoka kwangu. So inawezekana kwa pia ni sababu, kama nilivyosema tarehe 7 ilikuwa na sababu ya kuwa hiyo tarehe 7.